Dozen Selection.
We sema sababu we na Rayvanny pale mlikuwa mnaenda wapi? Nini mnafanya? Ni another video is coming, mna ngoma ina.
Okay, mimi na Rayvanny pia tuna ngoma nyingi, lakini tulikuwa tumeenda kwenye show ya Mario.
Ah, ile show Mario.
Yeah.
Rayvanny alikuomba umsindikize kwenye red carpet.
Harmonize alisemaje kwenye ile?
Aseme nini labda kuhusu nini?
Si ni mwana ataongea nini?
Ah, exactly.
Ah, kuna za vile wewe mchizi vipi hata wewe nimeshafanya video yani anataka kushusha
Kwani wewe nani yao?
Nadhani if anything mi natakiwa niwe daraja fulani kujua kwamba watu they really wanaishi maisha yao.
video yangu nini? Njoo nikwambie.
Honestly, no.
Feza, you act like you don't know. Ila the issue is there.
Hakuna kitu ameongea.
Njoo nikwambie social media, Harmonize na Rayvanny they used to compete. Huyo anasema this, huyo anasema that, huyo anasema that, huyo this, wanajibishana hiyo. Hiyo kuna hiyo competition ambayo wao ndo wametengeneza hiyo ligi from label moja up to kujitegemea na wakatengeneza hiyo battle.
Mimi okay.
Kwa hiyo for you to be between them ndo ma question yanaanzia.
I'm not between them, na hata hiyo beef mnaongelea sijui.
Ah, now you better know.
That's no, sijui.
Now for
Yaani hiyo nasikia kutoka kwako na online nimeona comments nyingi. Sijui. Sijui hiyo beef haija, yeah, nilikuwa Nigeria.
ulikuwa Nigeria?
Na kama kweli kuna beef, sijui kama ni itakuwa ni beef ya kweli, labda ni ya kazi, because mbona naongea na Hamo, mbona naongea na Rayvanny?
Wow, wanaongea.
Yeye anaongea nao.
Na huyu amsemi vibaya huyo.
Kungekuwa kuna beef ya kweli, labda kuna mtu angenistopisha. Never.
Na huyu amsemi vibaya huyo.
No.
Ah, kila mmoja anataka kitu kwa time yake, tusiingiliane.
Unaona sasa?
Wote wana.
Unaona sasa?
Haya, haya jamani.
Wabongo hao, wape headline.
Wabongo.
Basi tufunge hii chapter maana da mahusiano everywhere.
Kwa kweli tufunge.